Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, e bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? E bwana, mimi nakwenda kwa jina la Pablo underscore Montana kwa kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile update ambapo hii hapa inahusiana na mwanadada ambaye kwa sasa hivi amezaa na msanii kutoka Dar es Salaam Tanzania, CEO wa WCB. Moja kwa moja hapa namzungumzia Chibu D, Chibu Day, yani Diamond Platnumz. Sasa kitu kilichotokea hapa tunamzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch, ambapo hivi karibuni tu amechukua nafasi hiyo tokea ajifungue, amefunguka siri za ndani zaidi, yani vitu fulani hivi personal 14 kuhusiana na yeye na familia yake pamoja na mwanaye ambaye amempata hivi karibuni na msanii huyo Diamond Platnumz. Sasa leo hapa nitakusomea maswali ambayo alikuwa anaulizwa na mashabiki, kwa sababu aliwapa mashabiki zake nafasi ya wawe wanamuuliza maswali na yeye atakuwa anayajibu live pale Instagram. Sasa yale maswali yote ninayo hapa na majibu yake yote yako hapa, kwa hiyo kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video ili usipitwe na chochote. So kilichotokea ni kwamba Tanasha bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram watu aliwapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali, ambapo swali la kwanza kabisa ni kwamba aliulizwa hivi, nitakuwa nasoma kwa Kiingereza then natafsiri kwa Kiswahili. How many weeks did your baby came? Yaani ni kwamba mtoto wako amechukua wiki ngapi mpaka alivyozaliwa. Sasa Tanasha akalijibu moja kwa moja kwa kusema kwamba 3.8 kilogram at 42 weeks, akaweka emoji ya love, thanks, see how healthy he is, laugh out loud. So ni kwamba hapa amejibu kwamba baada ya kuulizwa swali hilo kwamba je, mtoto wake amechukua wiki ngapi mpaka kuzaliwa, Tanasha amejibu kwamba ana kilo 3.8 na ametumia wiki 42 tokea apate ujauzito mpaka kuzaliwa kwa mtoto huyo ni wiki 42. Nadhani mnamuona jinsi gani ana afya. Alafu akaweka laugh out loud. So ni kwamba hivyo ndio jinsi alivyojibu Tanasha, na hiyo post ikafuatiwa na picha ambayo aliiweka pale ambayo inamuonyesha yeye akiwa amembeba mwanae, mtoto wa Chibu Day, Chibu Day pale anaonekana, na Tanasha alimwekea emoji kwa ajili tu ya kuziba baadhi ya vitu fulani hivi private. So kitu kingine ni kwamba swali la pili sasa. Swali la pili ni kwamba kuna jamaa hapa alimuuliza, au tuseme mwanadada huyu shabiki wa Tanasha ameuliza swali kwamba do you sleep at night as a new mom? Je, yani una siku hizi unalala usiku ukiwa kama mama? Kwa sababu ndo amepata mtoto, kwa hiyo je, wanauliza kwa sababu watu wengi sana wanafahamu jinsi gani watoto waga wanasumbuaga usiku, waga wanalia na vitu vingine kama hivyo, inafanyaga wamama wanakosa usingizi kabisa. So Tanasha akajibu swali hilo kama ifuatavyo, akasema kwamba the first two nights yes, after that is when things start get real and life out loud, but I'm loving it though. So ni kwamba Tanasha baada ya kuulizwa kwamba, alivyoulizwa kwamba je, uwaga unalala usiku ukiwa kama mama kwa sasa hivi, Tanasha amejibu kwamba siku mbili za mwanzoni alilala, lakini baada ya hapo ni kwamba siku hizi baada ya zile siku mbili za mwanzoni mambo yamekuwa serious kweli kweli, mambo yamekuwa sio ya mchezo kiasi kwamba hapati nafasi ya kulala usiku, lakini anapenda hali hiyo. Pia vile vile swali la tatu ni kwamba kama nitakosea maswali namba mtanivumilia. Hili ni swali la tatu nadhani, ambapo ameulizwa kwamba how is motherhood so far, yani mpaka sasa hivi akiwa kama mama, majukumu ya umama yamefikia, yani anayaonaje mpaka hivi sasa. Lakini Tanasha amejibu swali hilo kwa kusema kwamba couldn't have asked for anything better, yani kwamba ni kitu ambacho anakipenda na hatoweza kuomba kitu kingine bora zaidi ya hicho. Kwa hiyo ni kwamba anapenda sana akiwa kama mama. So swali la nne ni kwamba huyu jamaa hapa, au tuseme huyu shabiki wa Tanasha hapa amesema kwamba congratulations first, how does it feel being a mom, what is your career goals for this year? Yani hapa alikuwa anamuuliza kwamba kwanza kabisa hongera sana kwako, alafu kitu kingine akasema kwamba unajisikiaje ukiwa kama mama, na pia vile vile je, unazungumziaje au una mipango gani au malengo gani na career yako kwa mwaka huu. Yani hapa nazungumzia career ya muziki, kwa sababu Tanasha Donna ukiachana na kuwa presenter, kuwa kama mama sasa hivi alivyokuwa, na pia vile vile basi Tanasha anafahamika kama msanii wa muziki. So Tanasha amejibu kwamba thank you, It's best feeling ever, yani ni kitu kizuri sana. Asante, ni kitu kizuri sana. I'm released my first Donatella. Ni kwamba kuna ngoma inakuja au tuseme hii itakuwa ni album au yeah, hii ni album ambayo inafahamika kwa jina la Donatella na itakuja hivi karibuni. Na pia vile vile Tanasha akaendelea kusema kwamba I'm launching my first product that I won't get into just yet. Ni kwamba plani ambazo alizokuwa nazo Tanasha, ukiachana na pamoja na majukumu aliyokuwa nayo sasa hivi mazito ya kuwa kama mama, ni kwamba anakuja na album inafahamika kwa jina la Donatella, hiyo moja. Mbili, amesema hapa kwamba anakuja na product zake. Hizo product bado hajataki kuzizungumzia. Amesema kwamba sitozizungumzia hivyo vitu kwa sasa hivi, yani kwamba kuna, ukiachana na hiyo, ni kwamba kuna business inafuata ya Tanasha ya product fulani hivi atakuwa anauza. Sasa haijajulikana kama, ila probably zitakuwa tu ni kuhusiana na vitu fulani hivi, kama sio mavazi, mambo ya fashion fashion, basi vipodozi. So kitu kingine ni kwamba swali jingine linalofuata hapo ni kwamba aliulizwa kwamba unapenda nini katika maisha yako. Tanasha akajibu hilo swali bila kupoteza muda, akajibu tu mwanangu. Swali jingine ni kwamba Tanasha ameulizwa kwamba when are you officially introducing Young Lion to us? Yani hapa ni lini utatu introduce au utatutambulisha simba mtoto kwetu? Yani hapa anazungumzia kwamba ni lini atatuonyesha ile mtoto wake ambaye amepata na Diamond Platnumz, ambapo hapa ndo alikuwa anarifaa kama Young Lion. So Tanasha akajibu kwamba muda ambao atakao muintroduce mtoto huyo, amesema kwamba Tanasha, when I feel the time is right, kwamba atakapoona kwamba muda ni sahihi, basi moja kwa moja ataposti picha za mwanaye, watu watamfahamu. Kitu kingine ni kwamba swali hili hapa linasema kwamba babies, what have you done to your stomach? It's flat. Please tell me the secret. Please tell me the secret. Yani hapa ni mwanamke alikuwa anamuuliza kwamba ni kitu gani Tanasha amekifanya mpaka tumbo lake limekuwa flat. Anaomba afahamishwe kwamba ni siri gani yani anaitumia mpaka Tanasha tumbo lake limekuwa flat, yani hana kitambi. Tanasha amesema kwamba ili swali nimeshalijibu kabla na nimewapa ushauri wasichana au wanawake na wamama ambao wamezaa kuwa kwamba wao wanapenda sana miili yao kwa sababu inatumia muda mwingi sana kuwa developed. Yani hii hapo kuhusiana na hii issue ya yeye kuwa hana tumbo, amesisitizia tu kwamba watu wawe wanapenda tu miili yao wa mama bila kujali muda, wao wanapenda sana kufanya hivyo. Na pia vile vile kwa yeye mwenyewe amesema kwamba I personally believe that it really all depend on your diet. Yani hapa issue ya yeye kuwa na hana kitambi ni kwamba inategemea kabisa na chakula ambacho unakula, pia vile vile jinsi, yani vitu ambavyo vinasaba wanasema. Kwa hiyo kuwa na kitambi unaweza ukawa ni chakula au vinasaba, ni vitu ambavyo umezaliwa navyo, ni DNA hapo anazungumzia. Na pia vile vile vitu vingine ni ile tabia, na pia vile vile ni kwamba hivyo ndo vitu ambavyo Tanasha alikuwa hapa anawashauri. Na pia vile vile amesema kwamba I won't really pinpoint any specific secret. Kwa hiyo hamna siri yoyote, ni hivyo tu, ni kwamba chakula, kujali afya, ni kufanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo, kujali afya. Na pia vile vile ukiona una kitambi, labda inaweza kawa tu ni genetics au vinasaba ambavyo umezaliwa navyo, familia yenu labda ni watu wako hivyo. Ndio hivyo jinsi hapo kama sijakosea ni hivyo jinsi Tanasha alivyowashauri watu wake, ni kwamba wajali tu afya na pia vile vile wajali nini wanakula. Kitu kingine, swali jingine ni kwamba Tanasha ameulizwa kwamba what advice would you give your teenager fans like me? Yani hapa huyu ni shabiki ambaye yeye ni teenager, yani ni shabiki ambaye ana miaka 10 na, yani ana miaka 10 mpaka 19. So Tanasha amejibu kwamba huyu mtu ameuliza kwamba je, unawashauri nini watu ambao wale ni vijana ambao hawajafikisha miaka 20? Tanasha amejibu kwamba kwanza kabisa mtangulize Mungu, fuata ndoto zako, kuwa na ujali kitu unachofanya, kuwa na passion. Pia vile vile yani uwe na passion, yani kutokea moyoni.
Na pia vile vile usije ukakata tamaa kwenye kitu ambacho unakipenda kweli. Hilo ndio swali ambalo Tanasha amejibu. Swali jingine ni kwamba Tanasha ameulizwa je, unamnyonyesha mwanao? Ya Tanasha ili akajibu pia ndio, anamnyonyesha mwanae. Labda watu walikuwa wanafikiria labda mwanae anakunywa maziwa ya kopo, lakini hapana, Tanasha anamnyonyesha mwanae. So swali jingine tena ni kwamba linauliza kwamba bwana, hebu zungumzia jinsi ya uzazi, yani kilichotokea, yani haswa, hebu zungumzia kuzaliwa kwa mwanao. Yani ile swali lilikuwa linaulizwa kwamba talk about the birth of your son, zungumzia kuhusu kuzaliwa kwa mwanao. Tanasha akalijibu kwamba ni masaa 17 leba, yalikuwa ni marefu, mawazo, maumivu, yani kuboreka na vitu kama hivyo, lakini nilivyomuona mwanangu vyote, yani alivyomuona mwanae, japokuwa alikuwa na stress, maumivu, ya masaa yalikuwa ni 17, alikuwa leba, na alikuwa ni muda mrefu sana kwake, lakini baada tu ya kumuona mwanae yuko tayari kupitia tena vitu hivyo vyote, wala hatojali kwa sababu anaona kabisa it totally worth it. Yeah. Swali jingine ambalo Tanasha ameulizwa ni kwamba mwanao anafanana na nani, wewe au baba yake? Yani Diamond Platnumz, yani mtoto yule amefanana na Diamond au na Tanasha? Tanasha akajibu kwamba watu wanasema kwamba amefanana na baba yake, lakini labda Diamond mwenyewe amsaidie kujibu. So swali jingine ni kwamba kuna shabiki hapa ametoa tu kwamba ameshow love, kwamba ameshow love kwa Tanasha kwamba mimi nimekufollow tokea mwaka 2015 na kiukweli ninakubali sana unachokifanya na unani inspire sana. Tanasha amejibu tu kwamba asante sana na appreciate hicho, asante sana, this means a lot. Swali jingine tena ni kwamba do you wish to have more children? Yani hapa alikuwa mshabiki anamuuliza Tanasha kwamba je, unatamani kuwa na watoto zaidi? Tanasha akacheka, hehe, one day one is enough for now. Kwa sasa hivi ni kwamba mtoto mmoja anamtosha, kwa hiyo Tanasha hana plani tena za kuongeza mtoto hivi karibuni, labda baada ya miaka 5. Kwa hiyo ndio hivyo, Tanasha kuongeza mtoto labda baada ya miaka 5. Kwa sasa hivi huyu mmoja anatosha. Swali jingine ni kwamba ameulizwa kwamba how can you handle your career, your child as a mom now? Yani jinsi gani unaweza kumanage au kuhandle career yake ya mziki na utangazaji na pia vile vile na kuhandle majukumu kama mama. Tanasha amejibu swali hilo kwa kusema kwamba it's a task, nothing good come easy. Yani hiyo ni kazi lakini hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja kiulaini. So hilo ndo swali la mwisho la 14 ambalo Tanasha ameulizwa. Vitu vingine vilikuwa tu ni mashabiki tu walikuwa wanampongeza na vitu vingine kama hivyo, lakini maswali ambayo yalikuwa ni konki ni hayo hapo 14 nimekuchagulia na nimekusomea hapa, just in case labda ulimiss hilo, basi nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea yale maswali ambayo Tanasha amefunguka. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, dondosha congratulations zako au pongezi kwa Tanasha. Pia vile vile bwana, usisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe. Pia vile vile una follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. Na pia dondosha comment, subscribe, uwe karibu na channel yetu. This is East Gang, East Nation. Hop on a train, man. Your boy's out.